Bwana ni nguli kwenye hii industry na anafahamu vitu vingi zaidi. Kwa hiyo yeye pia atupe maoni yake. Hili swala la BASATA kuandika huu waraka ni kwa sababu ni Zuchu, kwa sababu kuna wasanii wengi pia waga wanapigwa vyupa stejini, ni kwa sababu yani kwa nini yani iko sawa kwa BASATA kuandika barua kwa sababu Zuchu amepigwa na chupa?
Kwanza ningependa kutoa pole kwa Zuchu kwa kitendo hiki ambacho kimemkuta kwenye show ya Wasafi Festival kule Mbeya. Kwa msichana kama yeye mwenye umri mdogo, ni experience mbaya sana kuipata kutoka kwa mashabiki, na ni tukio ambalo linapaswa kulaaniwa. Mashabiki wanapaswa kuwa na uvumilivu, na sometimes unajua sio kila msanii wanampenda. Kwa hiyo kuonesha hasira hizo kwa kumrushia vitu msanii kama yeye ni kitendo ambacho kinamtengenezea uoga pia. Next time anaweza akawa na wasiwasi kwenye show zijazo, kutumbuiza kwamba yanaweza akamtokea yale yaliyomtokea Mbeya. Lakini pia kuna ile trauma ambayo huwa inampata mtu kutokana na experience mbaya kama ambayo alipata kule Mbeya. Ila naamini kwamba ni experience ambayo itakuwa ndo mara ya kwanza na ya mwisho, kwa sababu sio jambo zuri. Na vile vile Baraza la Sanaa kama wazazi walezi wa tasnia ya burudani hapa Tanzania wamefanya jambo la msingi kuweza kulaani kitendo hiki, kwa sababu wamekuwa wakionekana mara nyingi sana BASATA kwenye masuala ya kufungia wasanii, kuwaonya, na tunapoona kwamba na wao vile vile wanatetea wasanii katika mazingira kama haya ni jambo jema sana. Kwa hiyo ni kitu kizuri kwa wao kama Baraza la Sanaa kuweza kukemea hiki, kwa sababu tumekuwa tukiona hata kwa mfano kwenye soka la nje huko kuna ubaguzi wa rangi ukitokea kwa wachezaji labda kule Hispania. Tumekuwa tukiona mamlaka zile ama tuseme mashirikisho ya soka ya kule yamekuwa kilaani mashabiki ambao wanafanya vitendo kama hivyo. Na Baraza la Sanaa lina uwezo pia la hata kuwa note mashabiki ambao wamehusika katika tukio hilo, kwa sababu ni tukio baya. Imagine wangemponda na kitu kizito labda kama chupa au ikamkata na vitu kama hivyo. Unaweza ukamjeruhi msanii na wewe unaweza ukajikuta umeingia kwenye kesi ya jinai na ukafungwa ama ukapigwa fine. Kwa hiyo Baraza la Sanaa limefanya kwa usahihi kabisa kuweza kutoa onyo kama hili. Hatujawahi kuona mara nyingi matukio kama haya yakitokea, kwa hiyo ni mara chache kuona Baraza la Sanaa likiibuka na kukemea vitendo kama hivi. Hivi ni vitendo ambavyo vinatokea kwa nadra sana, na kwa hivi au kwa miaka hivi karibuni nadhani experience kama hii hapa kubwa kama hii ni nadra, hili ni tukio ambalo limekuwa la nadra sana. Kwa hiyo haijalishi kwamba labda kuna mengine yamewahi kutokea na hawajawahi kusema, labda sasa hivi unajua matukio yanasambaa kwa ukubwa zaidi kutokana na kwamba teknolojia ya kidigitali, social media zimesambaa sana, watu wengi wanamiliki simu, kwa hiyo habari zinasambaa kwa haraka kubwa zaidi. Kwa hiyo hili ndio maana limekuwa tukio kama special hivi, na ukizingatia huyu ni binti, au sio? Treatment ya mwanaume akifanyiwa jambo kama hili na msichana akifanyiwa jambo kama hili tunalitreat tofauti kidogo, kwa sababu yeye ni mwanamke, ni msichana, yuko vulnerable tofauti na mwanaume. Wanaume wanabeba vitu na wanavivumilia, lakini yeye ni msichana, hili jambo linaweza likamuumiza kwa kipindi kirefu kidogo. Kwa hiyo ni wazi kwamba BASATA walipaswa kufanya kitu kama hiki, kukemea na kuonya kwamba sio jambo ambalo linapaswa kufanyika katika burudani ambazo mara nyingi furaha ndio huwa inatawala.
Wauni! Kwa nini mnarusha vitu juu ya stage sasa? Korofi wao huko. Kwa nini mrushe vitu juu ya stage? Kwa nini mrushe vitu juu ya stage yani?
Spotlight.